Vita kati ya Offset na CardiB ni kubwa sana, yani utafikiri hawakuwahi kuwa familia, utafikiri hawana watoto watatu pamoja, lakini kubwa la msingi ambalo leo lina trend ni Offset kusema kwamba CardiB alimcheat akiwa mjamzito, yani alifanya mapenzi na mwanaume mwingine akiwa mjamzito. That's weird one. Karibu sana, hii ni E-Trending here Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko na ndugu zangu kabisa Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na Magic Beauties International. Sasa hii ni vita ya wazazi wenza Offset na CardiB, ambapo hii ilikuwa ni kwenye Insta Live ya rapa CardiB aliyoingia na kudai kuwa baba watoto wake anataka kumtishia kuchukua vitu vyake kwa sababu ameachana naye. Sasa Offset baada ya kusikia kwamba CardiB anasema hivi kumhusu, yeye pia aliingia kwenye ile live alafu akaandika kitu ambacho kimetrend, kinazungumziwa sana, which is sio kizuri kwa wazazi kuandikiana, lakini Offset aliingia kwenye hiyo live na kuacha maoni yake kumshutumu kuwa CardiB alimcheat akiwa na ujauzito, akiwa na mtoto tumboni. Offset aliandika neno fulani hivi kwamba "You did something with a baby inside, tell the truth", yani kwamba ulifanya mapenzi na mwanaume mwingine ukiwa na mtoto tumboni, so ongea ukweli. Sasa kwenye live nyingine CardiB akaingia na kusema kwamba Offset inabidi ajivunie kuwa na yeye, kwani kuna watu wanataka afe, yani Offset afe, lakini kwa upande wake hataki iwe hivyo kutokana na watoto wao wanampenda sana baba yao. Hii imekuja baada ya CardiB kumpigia simu Offset kwamba anataka kuhamisha, I mean kumhamisha shule mtoto wao, yani alikuwa anataka ruhusa kutoka kwa baba mtoto. Hata kama mnagombana you have to respect kwamba huyu ni baba mzazi wa mtoto, so anatakiwa atoe ruhusa kwa kitu fulani kufanyika, maamuzi anatakiwa yafanyike pande mbili, right? So hii ilianza baada ya CardiB kumpigia Offset simu ili ampe ruhusa ya kumuhamisha mtoto shule. Sasa uhusiano kati ya CardiB na Offset kama unavyojua mwenyewe umekuwa wa tia maji tia maji sana tangu walipopeana talaka mwaka 2020, baadaye wakaja kurudiana kwa muda fulani and then wakaja kupeana talaka nyingine kwa mwaka 2024, na hicho kipindi cha katikati ambacho walirudiana ndo kilifanya CardiB apate ujauzito wa mtoto wao watatu ambaye amezaliwa juzi tu, mtoto hata mwezi ana, unajua eh? Lakini wazazi wanagombana kama hivi mtandaoni, it's weird one. Lakini all in all hizi ni dramas ambazo si wao wa kwanza kuzipata, and of course hatuna lolote la kusema zaidi ya tunawaombea heri bana. Haya inabidi yapite, maisha mengine yaendelee, right? Lolote ulilonalo, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do.